Hii ni kwa wote ambao wanataka kuchukua nafasi za mamlaka na ushawishi, wanaotaka kukaa kwenye vyumba vya maamuzi, kwenye nafasi za kufanya mambo makubwa yanayobadilisha jinsi mambo yanavyoenda. Ili ufikie hizi hatua na kukaa kwenye hizi position, lazima uchukuliwe serious na watu. Ni lazima uwe na ushawishi ambao utakupelekea kuwa na nguvu ya kukaa kwenye hizo mamlaka. Na nguvu ya kweli ya mamlaka kwa watu haitolewi tu. Unatakiwa ku-earn hiyo nafasi. Unaifanyia kazi na unafuzu, unaipata kwa kulipia gharama. Na hiyo nguvu ya mamlaka inajengwa kimya kimya, taratibu, hailazimishwi. Kwenye hii video naenda kuongelea tabia 5 ambazo zitakujengea ushawishi mkubwa na mamlaka itakayokupa nafasi ya kukaa kwenye vyumba vya maamuzi. Kabla ya kuongelea hizo tabia 5, tuongelee ukweli na uhalisia kuhusiana na nguvu ya mamlaka na ushawishi. Ni kwamba watu hawafuati sana uwezo wako. Watu hawafuati sana competence. Wanachokifuata sana kwako ni imani inayotokana na consistency ulionayo kwenye kitu unachokifanya. Kukomaa kwako kwenye jambo fulani na kuliamini kwamba litatokea inakupa sana nguvu ya ushawishi kwa watu. Ukweli wa pili ni kwamba ushawishi unajengwa mapema sana hata kabla ya kusimama na kuongea. Ushawishi na nguvu ya mamlaka inajengwa taratibu na matendo unayoyafanya kila siku madogo madogo ambayo unayarudia yanarudi kule kule kwenye consistency. Na ukweli wa tatu ni kwamba hauhitaji kupiga sana kelele na kutumia nguvu ili usikilizwe na kuheshimiwa. Unachohitaji ni kuwa na signal fulani ambazo unazituma taratibu kwa muda mrefu, mara kwa mara. Hizo zikikaa, utasimama, utaongea kwa sauti ya kawaida, watu watakusikiliza na watakuheshimu. Tuziongelee hizo tabia 5. Tabia ya kwanza, unatakiwa kuonekana kuwa mtu ambaye unafanya unachokisema na unasema unachokifanya. Unafanya unachokiamini na unakiamini unachokifanya na kukisema. Watu wataweza tu kuamini maneno yako siku wakijua kwa uhakika kwamba hayo maneno sio ahadi za uongo, na ahadi huwa zinaaminika kwa matendo yanayotimiza hizo ahadi. Kwa hiyo ukitanguliza matendo, mara nyingine hautakuwa na haja ya kutoa ahadi kwa sababu matendo tayari yanaonekana, yatafuatwa na maneno yako. Tabia ya pili ambayo inajenga ushawishi na mamlaka ni kuwa mtu mwenye utulivu muda wote. Inabidi uwe emotionally anchored. Usiwe mtu wa kupaniki paniki tu muda wote. Ishu ndogo umepaniki sana, ushawishi hautakaa na mamlaka yako haitaonekana. Hutakiwi kuwa mtu wa kuripuka na kuoverreact kwenye vitu vidogo. Unatakiwa kuonesha ukomavu kwa kutulia na kuliangalia vizuri jambo mbele yako, kulichambua na kulitafutia ufumbuzi kama ni changamoto. Ukitanguliza panic, mara nyingine tabia kama vile umbea umbea, maneno maneno, kuripuka, hasira, ndo unavyoondoa ushawishi wako kwa watu na ndo unavyomaliza nguvu ya mamlaka yako. Tabia ya tatu iko kwenye uwezo wako wa kuongea. Inabidi uwe na qualities nyingi kwenye kuongea. Ongea tu pale unapohitaji kuongea. Ongea tu pale unapokuwa na kitu cha kusema. Ongea tu pale ambapo una kitu kinachowajenga wengine na kukujenga wewe pia baada ya kuongea. Inabidi uwe makini sana kutokuongea sana kipindi ambacho una hasira au emotions zimekushika. Ni vyema kukaa kimya na kusikiliza zaidi. Na unavyoongea hakikisha unaacha nafasi ya kuwasikiliza wengine. Usiwe na maneno mengi kiasi ambacho watu watashindwa kutoa jambo la maana, kupata mnofu kwenye kitu unachokiongea. Na wengine wanapoongea na wewe, kaa kimya, wasikilize kwa makini kabisa. Itajenga sana thamani kwao na utajenga ushawishi. Tabia ya nne ni kuonesha uwezo na ukomavu kwenye kumiliki muda wako na kwenye kumiliki energy yako. Inabidi watu wajue kwamba una vipaumbele kwenye muda wako na kwenye nguvu yako ya kufanya kazi na mambo mengine. Muda wa familia ni wa familia, muda wa kazi ni wa kazi. Na hata kwenye kazi kuna vitu vina kipaumbele kuliko vingine. Kwa hiyo hakikisha una kalenda yako.
Una ratiba yako inayoongoza maisha yako na unaiheshimu wewe ukiwa wa kwanza kabla ya wengine. Ukisema saa 4 mpaka saa 6 ni kikao na watu fulani, wahi fanya hicho kikao, muda ukiisha nenda kwenye jambo lingine. Ukiwa na miadi na mtu fulani hajafika, baada ya dakika 10 15 wajulishe hata kwa message, mcheki kwa simu, endelea na mambo mengine, kwa sababu inabidi umiliki muda wako na kalenda yako. Na inabidi ujue pia namna ya kuambia watu hapana kwa heshima. Kuna baadhi ya mambo itabidi ukatae, hata kama una ushawishi, unakubalika sana kwa watu, wanakupenda, wanakuhitaji, lazima uwe kwenye nafasi ya kuambia hapana kama kuna kitu kingine kina kipaumbele zaidi kwa wakati huo. Na unabidi pia kuwa na muda wako wa kimkakati ambao utakaa peke yako na kufocus kwenye mambo ya msingi, kwa sababu ukijenga ushawishi kwa watu unaweza ukajikuta unaishi maisha ya watu wengine, hauishi maisha yako. Tabia ya tano ambayo unatakiwa kuijenga kwa ajili ya ushawishi wako ni kuwa na nafasi ya kujifanyia wewe mwenyewe tathmini. Ushawishi hauji hivi hivi, lazima kuna kitu unakiamini, lazima kuna stori yako ya maisha. Hiyo stori yako ya maisha ina unfold kwa vipindi, kwa nyakati. Kuna sehemu ambayo umefikia kwenye malengo yako, lazima uijue. Na utaijua vipi? Ni kwa kukaa chini na kujifanyia tathmini. Inawezekana mara nyingine unapoteza ushawishi au ushawishi unakuja kwa kiasi kikubwa na unakuathiri kwenye maisha yako ya kazi au ya kiofisi au ya nyumbani. Lazima ujifanyie tathmini ili uachane na vitu ambavyo havifai, haviendani na narrative yako, lakini pia uboreshe kwenye maeneo ambayo unapungukiwa. Kitu cha muhimu kuliko yote kwenye narrative yako inayokuongoza na maisha yako na ushawishi wako, inabidi ujifahamu kwenye haya maeneo matatu. Jambo la kwanza, jifahamu wewe ni nani, who you are. Inabidi ulifahamu hilo. Jifahamu kwenye kitu unachokifanya, what you do. Kila mara, kila wakati lazima uwe unajiuliza, what am I supposed to do, kwa kuzingatia wewe ni nani. Na jambo la tatu ni why it matters. Kwa nini unachokifanya ni cha muhimu. Haya maswali yanakusaidia sana kwenye kujifanyia tathmini na kukufanya muda wote utembee kwenye njia ambayo unaitaka na inayokuletea matokeo. Tumeziona tabia tano zinazojenga ushawishi na mamlaka. Kumbuka kwamba siku zote nguvu yako ya mamlaka na ushawishi haijengwi mara moja, haijengwi ndani ya siku moja, haijengwi na kitu kimoja unachokifanya. Ni muunganiko na mfululizo wa mambo mengi unayoyafanya kwa udogo, kila mara, kila wakati. Na hayo mambo madogo ndio hizo tabia zako. Kwa hiyo fanyia kazi tabia zako ndogo ndogo kila mara, kila wakati. Hizo ndo zitakujengea ushawishi na mamlaka unayoitaka. Nguvu yako haiko kwenye hiyo hela unayoiweka kwa watu ili uonekane kwenye mitandao, haiko kwenye kelele unazozipiga, haiko kwenye hizo skendo unazotaka uzijenge ili uonekane. Hapana, iko sana kwenye hivi vitu vidogo ambavyo unavifanya kila siku, kwenye tabia zako za kila mara. Weka nguvu sana kwenye tabia zako ndogo ndogo za kila siku kabla ya kuweka kwenye uwekezaji mwingine. Natumaini umepata la kujifunza. Kama unatuhitaji kwa ajili ya kukusaidia kujenga visibility yako kwenye career yako, kwenye kazi yako, kwenye maisha yako, kwenye ndoto yako uliyokuwa nayo, tutafute kwa mawasiliano yetu ambayo tumeweka kwenye description. Kama huja subscribe bado, fanya hivyo sasa hivi ili uweze kuendelea kujifunza masomo kama haya kutoka kwetu. Na kama una swali, weka kwenye comment section. Mimi naitwa Michael na hii ni Lenzi.